Bana, moja ya stori kubwa ambayo sasa hivi inaumiza vichwa vya watu wengi na imekaa kwenye masikio ya watu wengi ni baada ya mwanamuziki rappers anayefahamika kama Darrell E. Brooks mwenye umri wa miaka 39 kuweza kuua watu wanne na wengine kuwajeruhi. Wa Milwaukee ametambulika kuwa mshukiwa ambaye aliendesha gari la SUV kupitia gwaride la Christmas huko Waukesha, Wisconsin na kusababisha vifo vya watu watano na wengine 48 kujeruhiwa. Mamlaka ilisema Jumatatu, tuna hakika alichukua hatua peke yake. Mkuu wa polisi wa Waukesha Dan Thompson alisema kuwa katika mkutano wa wanahabari hakuna ushahidi kuwa hili ni tukio la kigaidi. Brooks anakabiliwa na mashtaka matano ya mauaji ya kusababisha na mashtaka zaidi yanawezekana, Thompson alisema. Chifu akasema hakuna sababu inayojulikana Brooks alihusika katika fujo za nyumbani mapema Jumapili na aliondoka eneo hilo kabla ya kuendesha gari lake la SUV kupitia gwaride. Thompson alisema maafisa wa polisi walijaribu kumshirikisha Brooks alipokuwa akikaribia gwaride kwenye SUV yake, lakini Brooks aliendesha kupitia vizuizi. Wakati mshukiwa alikuwa akipita na kuingia kwenye umati wa watu, afisa mmoja alifyatua bunduki yake na kufyatua risasi kwa mshukiwa ili kukomesha tukio hili, lakini kutokana na wingi wa watu ilimbidi kusimama na kufyatua risasi bila ya kufyatua risasi zingine za ziada. Thompson alisema Brooks hakujeruhiwa katika tukio hilo. Waathiriwa watano waliofariki wana umri kati ya miaka 52 hadi 81 na ni pamoja na wanawake wanne na mwanaume mmoja, Thompson alisema. Thompson alisema Brooks aliweka dhamana hiyo mnamo Novemba 11 kuhusiana na mashtaka yakiwemo unyanyasaji wa nyumbani. Mashtaka hayo yalitokana na kisa cha Novemba 2 ambapo Brooks anatuhumiwa kumkimbiza mwanamke akiwa na gari lake alipokuwa akipita kwenye maegesho ya kituo cha mafuta. Kulingana na malalamiko ya uhalifu, maafisa waliona nyimbo za tairi kwenye mguu wake wa kushoto. Malalamiko ya uhalifu yalisomeka hivyo. Pendekezo la dhamana la serikali katika kesi hii ilikuwa chini ya chini isivyofaa kuzingatiwa asili ya mashtaka ya hivi majuzi na mashtaka yanayosubiri kumkabili Bwana Brooks. Taarifa ya ofisi hiyo ilisema pendekezo la dhamana katika kesi hii haliambatani na mkabala wa ofisi ya mwanasheria wa wilaya ya Milwaukee kuhusu masuala yanayohusu uhalifu wa kutumia nguvu wala haikufikiana na tathmini ya hatari ya mshtakiwa kabla ya kuweka dhamana. CNN iliwasiliana na wakili wa Brooks kutoka tukio la 2020 na mapema Novemba 2021 kuhusu taarifa ya DA, lakini bado haijapata jibu. Bana, huyu rappers bana alikuwa na matukio mengi ya uhalifu kabla ili tukio la kuua watu watano na wengine 48 kujeruhiwa. Yaani kipindi cha nyuma alikuwa na matukio mengine na alikuwa aliwekewa hadi dhamana nini na vitu kama hizo. So hili sio tukio la kwanza. Yes, na sasa hivi polisi limemshikilia kwa kesi ya mauaji ambayo maafisa wanasema kuwa sio la kukusudia. Yes, so hatujajua bado limekaa vipi kutokana na wanasheria na maafisa bado wana vingi vya kuzungumza. So hili ni moja kati ya tukio la kusikitisha sana, sio? So wewe kama mdau una maoni gani juu ya hili? Hemshusha komenti yako hapo chini ili tuendelee kusomana kimtindo. Mimi naitwa Wahid Boy. Usisahau kusubscribe kisha unabonyeza alama kengele kupata habari na taarifa zaidi. Sign out. I.